Bureaucracy is rigidity and inflexibility. When we talk about rigidity and inflexibility, this means that it is difficult to change according to the situation or according to the time. This is due to the rule and regulation which have been set in the organization. So when something can happen in the organization which requires to change immediately in order to solve or to cover that change, it will be difficult to fix that because it is guided by rules and regulation. For example, here at Mzumbe University, it happened something, maybe this organization required to change, maybe from dealing with education, maybe to dealing with the production of other books. It will be difficult to shift from there because of rule and regulation. Okay, another.
Watudanganya mkulungwa.
Nakoe bado. Nataka nikae.
Another point is decentralization. First, we shift from the weakness, now we come to think for the way to improve. When we talk about the way for improving, one of the features which we see from that definition is most of bureaucracy are centralization. So the most one of the way to improve is to practice or to allow decentralization. When we talk about decentralization, this means that is the transfer of authority and power from the top level to the other low level. When you transfer that power from the top level to the low level, this means that it helps to make the quick decision rather than waiting maybe for the low level want to make the decision, we wait the top level to allow you to make the decision. For example, when you talk about the for example, NIDA and TRA, when you see this office, I think that for now it's found almost at the low levels, and I think that there is some decision, not all decision, but there is some decision are allowed to make rather than waiting from the top. I think I'm done. I would like to welcome my friend to take you through the last point in conclusion.
Ili kama chuo tuboreshe namna ambavyo tunatoa taaluma yetu, na wajibu huo unaanza leo mnapohitimu na kuvishwa nishani za ushindi.
Another way to
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naomba nimalize kwa kutahadharisha kwamba kila jema lina maumivu yake. Hivyo zipo athari nyingi za moja kwa moja za mabadiliko ya uchumi wa viwanda duniani kama ambavyo nimeshazungumzia hapo awali. Biashara, ujasiriamali wa kimkakati, sayansi pungufu, ili kama chuo tuboreshe namna ambavyo tunatoa taaluma yetu. Na wajibu huo unaanza leo mnapohitimu na kuvishwa nishani za ushindi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naomba nimalize kwa kutahadharisha kwamba kila jema lina maumivu yake. Hivyo zipo athari nyingi za moja kwa moja za mabadiliko ya uchumi wa viwanda duniani kama ambavyo nimeshazungumzia hapo awali.
Au
Nashukuru Mungu yani sababu nilivyokuwa natoka pale Mzumbe, nilivyokuwa naanzisha hii online TV kaka, nishaona sababu tulijua kwamba nitakuja kusota huko mtaani, so ndio maana nikaamua nianzishe kitu ambacho kitanisaidia mimi mwenyewe, lakini kitanisaidia na watu wengine. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, of course nimeshaajiri na kuajiri si chini ya watu kama 8 hivi ambao hatujaanza kulipana salary, tunagawana tu kidogo kinachopatikana, lakini mwisho wa siku tunajua mwisho wa siku tutaanza kulipana mshahara hadi si chini ya milioni 1 na kuendelea.
Ndio kinachopatikana eh. Sawa kabisa. Unajua mimi kitu ambacho kuna siku moja wakati niko Shinyanga Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa ni mwandishi wa habari wa redio moja ya Faraja. Wakati huo kule nilikuwa na ratibu magonjwa yasiyoambukiza pale wilaya pale.
Ndio.
Kabla sijahamia Dar.
Ndio.
Sasa niliendaga kuomba fandi, kuomba udhamini wa matangazo, tulikuwa tuna kaafya cheki fulani hivi ka project kama alichokuwaga anafanyaga Isaac Malo.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa manispaa ya Shinyanga hapa ili tuwaskrini watu magonjwa yasiyoambukiza.
Ndio. Ndio.
Maana mimi nilivyorudi Mzumbe sikufanya kazi ya direct kama katibu.
Ndio. Ndio.
Ehe, yani nilikuwa na ratibu magonjwa yasiyoambukiza wilaya hapa. Naona sema ilitokea changamoto sana mpaka kuhama.
Ndio.
Kuna mtoto wangu mdogo alizaliwa na moyo mkubwa.
Ndio, pole.
Mpaka sasa hivi ana miaka 5 hatembei, napambana naye sana. Naona alifanyiwa upasuaji milioni 31.
Pole sana. Ndio.
Yaani 31 brother.
Milioni 31. Aisee, pole sana.
Yaani kwa kifupi namshukuru Mungu, na kipindi kile nilikuwa napata hela.
Ndio.
Unaona,
Ndio.
Hivyo basi niwatahadharishe wahitimu kuwa mtapambana na changamoto nyingi katika kutimiza ndoto zenu.
waifu alikuwa na container anauza simenti, vitairi hivi, lakini tulifunga kwa sababu ya ishu kama hizo.
Wito wangu kwenu ni kuendelea kuwa wadadisi.
Ila nashukuru kwa sababu tuliweza kuokoa maisha yake.
Ndio. Hilo ndio jambo la muhimu. Yaani ujue mimi ndio.
Sasa nilivyokuwa na ule jamaa nikanamwambia huyu dogo tulisoma naye Mzumbe ameanzisha hiki kinania, anatangaza da, wazo lake zuri sana, utakuja kunikumbuka.
Yaani ndio. Ndio. Ndio.
Unajua sekta ya habari watu wengi hawajui, yaani ukiingia kwenye sekta ya habari aisee unatoboa, hasa maeneo kama hayo yasiyokuwa na media nyingi, umeelewa?
Ndio. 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 Ndio.
Maana wewe hapo kwa mfano nimeangalia wewe hapo, yaani kwanza unaisaidia mpaka serikali ya wilaya, kwa sababu yani watu wanaona wilaya inafanya nini, wananchi wa wilaya wanaendesha shughuli gani, sijui hivi na hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi unajua ya mambo yanaingia na kisiasa, maana yake hata mkuu wa wilaya akiliona hilo anakushika mkono, mkurugenzi yani anakushika mkono, kwa sababu yani unamwezesha kwa namna moja au nyingine kukubalika na wateuzi wake, kwa sababu kuna vitu watu hawajahabarishwa hawajui.
Ndio. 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 Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo mimi niliona sasa, yani kwa sababu nilikuwa nakufuatilia huko Uganda, ulikuwa unamhoji yule mzungu yule, naona
Ndio. Ndio. Ndio.
uko vizuri hadi Kiingereza kimeimprove sana.
Ah, bro, nikukumbushe kitu bro. Unakumbuka katika zile presentation nilikuwaga niko very naongea very broken English bro yani.
Nakumbuka, ndio maana hata kuna nani nilicomment ya dogo uko vizuri. Sasa hivi ni interviewer nzuri sana, upo competent.
Yaani kwanza katika safari yangu ya maisha, kwanza kabisa naishukuru shule ya sekondari ya Changarawe ile iliyoko Mafinga, si ndio?
Sawa sawa.
Pale palikuwa na mwalimu mkuu mmoja anaitwa Kilasi. Alichokuwa anakifanya licha ya kufundisha, mwalimu mkuu alikuwa ni genius kinoma.
Ndio.
Alikuwa anafanya anasema jioni ile mnapomaliza masomo mnatoka mnaenda mnajikusanya sehemu fulani, alafu mnafanya nini?
Ndio.
Mnajikusanya sehemu fulani alafu mnafanya discussion za Kiingereza tu.
Sawa kabisa.
Na ile sasa mwisho wa siku nivyo na ile kufanya discussion ndo katika siku moja nikasikia kuna course inaitwa Bachelor of Basic Management inapatikana chuo kikuu Mzumbe.
Sawa kabisa.
Mimi sasa nilivyoisikia hiyo course nikasema hii course lazima nikafanye nini?
Nikaisome.
Nikaisoma, nikajaribu kuapply. Ingawa bro mimi nilifeli sana advance. Advance unajua nilisoma HSK hapo nikatoka na C ya 12 mzee.
Okay, sio mbaya, sio mbaya, ulifaulu tu, sio mbaya.
Lakini nika-apply Mungu, lakini form 4 nilikuwa nimefanya vizuri sana
Sawa sawa.
na masomo yote ya art na science. Nilipotoka pale ndo nilipokuja kuingia Mzumbe bro. Ah, nikakuta mwanangu, ingawa unajua moto, tunajua moto ulivyokuwa mkali pale mpaka nikafaint, nikajaga nikapata ile issue ya depression na nini, nikarudi nyumbani nikaendelea, lakini nilipopata ile issue ya depression ndio kama ilienda kupungua, ubongo wangu ukawa active zaidi, maanake nilivyorudi ndo nikaja na wazo hili la EM Mind.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Na nashukuru sana chuo cha Mzumbe na wanafunzi wake walinipokea kwa ukubwa sana.
Sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Yaani ingawa nilianza mdogo na kina Mgeta, kina nani, nilikuwa naenda na wahoji, kina Mpenzi, Dr.
Ndio.
Mpenzi nani. Nakumbuka nilikuwaga msumbufu sana, ni of course nilikuwa na Mungu alikuwa ananionyesha kwamba of course hiki unachokifanya, si ndio?
Mungu tu, hata hivyo ulikuwa jasiri. Yaani ulikuwa una uthubutu. Unajua kila kitu kuwa na uthubutu kwanza.
Ndio.
Unaona? Yaani ulikuwa na uthubutu.
Ndio.
Unaona? Yaani ulikuwa na uthubutu alafu ni kitu ambacho ulikuwa una malengo nacho. Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu
Ndio. Halo. Halo.